LINAH, mambo?
Poa, niko bien.
Uko vizuri? Umependeza.
Asante.
Hatari sana. Bana LINAH, tukianzia nyuma kulikuwa kuna ukimya fulani ambao ulikuwepo kwa kipindi cha nyuma, kitu ambacho pengine kuna baadhi ya mashabiki wako walikuwa wanajua ni kwa nini upo kimya, lakini pia kuna wengine walikuwa hawafahamu ni kwa nini uko kimya. Ni kwa nini ulikuwa upo kimya?
Kwanza niseme kitu kimoja. Nilikuwa nipo kimya kwa sababu ya uzazi. Unajua ni kubeba mimba kukaa miezi 9, baada ya hapo tena kuna ile miezi mingine ya kukaa nyumbani na kulea mtoto, sio kazi rahisi. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo ilinifanya mimi nikawa kimya kwenye muziki. Kipindi cha ujauzito kidogo nilijitahidi. Kuna ngoma nilitoa ambayo nilifanya na Mr. Kesho, lakini sikuwa naweza zile purukushani za kuzunguka hapa na pale, promotion na nini hivyo. So baada ya hapo nikaona tu bora nitulie, yani nikubaliane na hali. Mwanzo nilikuwa kidogo siwezi kukubaliana na hali, lakini baadaye ilibidi nikubaliane na hali kwamba mimi ni mjamzito na inabidi nikae, nitulie kwanza, nijifungue. Alafu baada ya ulezi sasa ndo nijipange kurudi tena kwenye game.
Okay, sasa hivi mtoto ana umri gani?
Ana miezi 8.
Miezi 8. Wow. Amekuwa kuwa kumbe.
Yeah, amekuwa mdada kabisa.
Okay, baada ya ukimya huu sasa tunaona kuna project ambayo imekuja umefanya na Rachel.
Yes.
Inaitwa Same Love.
Same boy.
Ah, Same Boy, of course, Same Boy, same, okay, Same Boy.
Yeah.
Pengine sasa fans wako wategemee ni kwamba LINAH sasa amerudi kufanya kazi kwenye magrupu au bado ataendelea kufanya kama solo artist?
Nitaendelea kufanya kazi kama solo artist. Rachel ni kama nilimshirikisha tu, si kwamba nilikuwa ni group au ni nini. Yeah. So na kazi nyingi, na kazi nyingine ambayo nimemaliza kushoot video juzi, nitaiachia soon, na bado kuna kazi nyingi zaidi, ma collaboration na wasanii mbalimbali wa nje ya Tanzania. Yeah. So watu wategemee vitu vizuri.
Okay, kipindi ambacho LINAH alikuwa kimya, kuna baadhi ya wadada ambao waliibuka na of course wakafanya mziki vizuri kabisa. Tuchukulie mfano NANDY, ni msichana ambaye aliibuka akafanya mziki vizuri na sasa hivi yuko over the peak, ana hit kiukweli. Kurudi kwa LINAH, kuna kipi ambacho kimekuja pengine kumfanya LINAH aendelee kujulikana kama yule LINAH ambaye alikuwepo mwanzoni? Kwa sababu LINAH ni jina kubwa, you know?
Yeah, kwanza kabisa nimshukuru Mungu, baada ya kujifungua nimeongeza mashabiki wengi zaidi. Yaani fan base yangu ikawa kubwa zaidi, watu wengi wakaongezeka kunifuatilia. Kwa hiyo kuwepo kwa wasanii waliochipukia ambao wanafanya vizuri kwangu mimi nachukulia kama changamoto. Na vile vile changamoto hiyo ambayo inanifanya mimi nizidi kupambana. Siwezi leo mimi nikasimama nikajifananisha na NANDY. Yeah, because ni mdogo wangu na amekuja amenikuta anafanya vizuri, so sidhani kama itapendeza mimi nikaanza kusema nashindana naye. Nachotakiwa mimi ni kuzidi kutengeneza nyimbo nzuri na kuzidi kumuonyesha yeye kwamba, kwa sababu hata mimi nilianza kama yeye na nimefika mpaka hapa. Kufanya muziki mimi na miaka 9 sasa hivi. Sio kazi rahisi ku maintain. Wapo ma upcoming kibao ambao wamefanya vizuri nyimbo 2 3 afu wamepotea. Lakini wengine tunamshukuru Mungu pamoja na misukosuko yote bado tuna ile fan base na hivyo. So kwa upande wangu mimi kama nilivyosema, nachukua kama changamoto na tunazidi kufanya kazi, tunazidi kupambana. Naamini kila mtu ana mashabiki wake, kila mtu ana nafasi yake katika muziki. Yes.